Askofu Mkuu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima ametoa mafundisho mazito ya kiroho akionya waumini na jamii kwa ujumla kuhusu uwepo wa viumbe vya kiroho vilivyokuwa vya kibinadamu vinavyoweza kujibadilisha na kuvaa umbo la kibinadamu lenye mwonekano wa kuvutia sana mtaani. Akizungumza wakati wa ibada maalum iliyofanyika katika kanisa hilo jijini Dar es Salaam, kiongozi huyo wa kiroho alibainisha kuwa viumbe hivyo vya giza mara nyingi vimekuwa vikitumiwa kudanganya watu na kuvuruga maisha pamoja na hatima ya waumini wasio na umakini au maono ya kiroho. Askofu huyo alisisitiza kuwa si kila mtu anayeonekana mtaani ana asili ya kibinadamu, kwani vingine ni majini walivyovaa miili inayovutia na yenye muonekano wa kupendeza ili kuwanasa watu walioghafilika. Kiongozi huyo mwandamizi wa kiroho katika Kanisa la Ufufuo na Uzima alieleza mtazamo wake binafsi wa kutokukimbilia au kujihusisha na watu asiowajua kwa kina katika maisha yake ya kila siku. Katika maelezo yake yaliyotolewa mbele ya umati wa waumini waliohudhuria ibada hiyo jijini Dar es Salaam, mtumishi huyo alieleza kuwa sumu haitakiwi kuonjwa hata kidogo, kwa kuwa hatua ya kuionja hupelekea kifo cha papo hapo. Mwanzilishi huyo wa huduma za Ufufuo na Uzima alitoa rai kwa jamii kutokurupukia mambo au watu ambao hawajafahamu vyema na badala yake kuwapa muda wa kutosha ili asili yao halisi iweze kujidhihirisha wazi kupitia mabadiliko ya tabia na matendo yao. Akiendelea na fundisho hilo jijini Dar es Salaam, mwalimu huyo wa kiroho alitoa mfano wa kibiolojia ya viluilui vya vyura ambavyo katika hatua za awali za ukuaji au ufanani kabisa na samaki wadogo. Askofu Mkuu Josephat Gwajima ameeleza kuwa mtu akiwahukumu au kuwatuhumu viluilui hao katika hatua za awali hawezi kudhani ni samaki, lakini baada ya kupita miezi michache viumbe hao hubadilika na kuanza kuruka kama vyuma kamili. Kupitia mfano huo, kiongozi huyo wa kanisa alisisitiza umuhimu wa kuwapa watu muda wa kutosha wa kukaa ndani ya Kristo na kukua kiroho ili kubaini kama kweli wana nia thabiti au wana dhumuni lililofichika la kiroho. Akiimarisha mafundisho hayo kwa kutoa ushuhuda wa tukio la kweli lililotokea miaka 10 iliyopita katika huduma yake, askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima alizimulia kisa cha familia moja ambapo mke alikuwa mhudumu wa kanisa hilo, lakini mume wake alikuwa hajampa maisha yake Kristo na alikuwa na tabia za kutokuwa mwaminifu katika ndoa yao. Kiongozi huyo alieleza kuwa mama huyo alikuwa akiomba mara kwa mara kwa ajili ya mume wake aliyekuwa akitoka nje ya ndoa na kumiliki vyumba ndogo. Mtumishi huyo alibainisha kuwa mwanamume huyo alikuwa na kawaida wa kutorejea nyumbani mapema usiku kutoka na mienendo hiyo isiyo ya ufahamu. Siku moja majira ya saa 9 usiku, mwanamume huyo alirejea nyumbani kwake akiwa katika hali ya hofu kubwa na mshtuko uliomfanya aanze kuongea peke yake. Mchungaji kiongozi Josephat Gwajima alieleza kuwa mke wa mwanamume huyo aliposhuhudia mume wake akizungumza peke yake kwa mshtuko mkubwa, alidhani mume wake alikuwa amepatwa na tatizo la afya ya kiakili au kichaa, na hivyo akaamua kupiga simu kwa kiongozi wake wa kiroho ili kupata msaada wa kimaombi. Askofu alimwelekeza mama huyo kuweka simu hiyo kwenye mfuko ama mfumo wa spika ili aweze kumsikiliza kwa makini mwanamume huyo aliyekuwa akijisemea maneno ya kujuta na kuahidi kutorejea tena kwenye tabia zake za kizamani. Baada ya kutulizwa na mkewe, mwanamume huyo alieleza tukio la ajabu na la kutisha lililomkuta akiwa nyumbani kwa nyumba mdogo yake majira ya saa 8 usiku. Mhubiri huyo mwandamizi wa Ufufuo na Uzima alieleza kuwa mwanamume Huyo alimwasha mwanamume ama mwanamke huyo alimwasha mwanamume huyo na kumweleza kuwa usiku huo alitaka kulala kulingana na mila na desturi za nyumbani kwao. Mwanamume huyo alishuhudia binti huyo akishuka kitandani bila nguo, akaweka kichwa chake chini na miguu yake juu angani bila kushikilia kitu chochote, akiwa amenyooka kama mche wa sabuni na kuanza kulala na kukoroma katika poscha hiyo isiyo na ya kibinadamu. Kufuatia tukio hilo la kutisha na la ajabu, mwanamume huyo alikimbia kwa kasi kubwa kutoka katika nyumba hiyo na kurejea nyumbani kwake kwa mke wake wa ndoa usiku huo huo. Mtumishi huyo wa Mungu alibainisha kuwa mwanamume huyo aliporudi siku iliyofuata katika nyumba hiyo, alimkuta mwanamke huyo akiwa amehama kabisa na kupotea kusijojulikana pamoja na mtoto wao aliyekuwa akiitwa Nixon. Askofu mkuu wa kanisa la Ufufunuo na Uzima alieleza kuwa tukio hilo lilikuwa la mwanzo wa mwanaume huyo kutookoka na kuokoka na kuwa mshiriki mwaminifu wa kanisa hilo hadi leo hii, pamoja na mkewe wake anaendelea na huduma kanisani hapo. Akiendelea na uchambuzi wa kiroho kuhusu tukio hilo jijini Dar es Salaam, mwalimu huyo wa neno la Mungu alibainisha kuwa viumbe vya giza na wachawi wana uwezo wa kiroho wa kutazama na kutambua nyota, hatima na ukubwa wa maisha ya baadaye ya mwanadamu kabla hayajaridhia wazi duniani. Kiongozi huyo wa kiroho alitolea mfano wa jinsi mashetani walivyotambua Yesu Kristo na kumuuliza maswali sababu za kuja kumwangamiza kabla ya wakati huo. Mtumishi huyo alisisitiza kwa nguvu na kuwa nguvu za giza mara nyingi huwawinda watu waliobeba hatima kubwa za kimaisha, kibiashara na kihuduma ili kuizuia mipango na baraka zao ambazo Mungu amewaandalia. Akinukuu maandiko kutoka waraka wa kwanza wa Korintho, Askofu Josephat Gwajima alieleza kuwa mambo ambayo jicho alijawahi kuona, sikio alijawahi kusikia na wala hajawahi kuingia katika akili ya mwanadamu ndiyo mambo ambayo Mungu ameyahifadhi wale wapendao. Kiongozi huyo alifafanua kuwa Mungu anawapa waumini wa Roho Mkatolifu na Mtakatifu ili aweze kuwafunulia na kuwajulisha mambo yote waliokirimiwa au kupewa na Bwana bure. Mwanzilishi huyo wa kanisa alieleza kuwa kukirimiwa maana yake ni kupewa vitu ambavyo tayari vishaandaliwa tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Kiongozi huyo mwandamizi alithibitisha mafundisho yake kwa kubainisha kuwa kila mwamini amepewa huduma, makampuni, watoto, ndoa, wachumba, biashara na maisha marefu na Mungu tangu asili. Mtumishi huyo alisisitiza kuwa vitu hivyo vyote vilivyokirimiwa na Mungu vinaweza kutambuliwa na kufikiwa na waumini kwa kupitia msaada wa uongozi wa kiroho mtakatifu pekee.